Anasema ingelikuwa nyuma ya kila mwenye kujenga yuko mvunjaji mmoja tu, la kafa, ingetosha kwamba anafanya uharibifu mkubwa. Yaani unajenga kozi zako 10, alafu anakuja mvunjaji mmoja tu anazivunja tena kwa usahali sana. Wewe ulikuwa pale unapima napima maji sijui na kabiro sijui nani, unapima pima zote yeye atakuja pale na nyundo tu apige moja tu zidondoke. Anasema ingelikuwa nyuma ya kila mjengaji yuko mvunjaji mmoja, ingetosha kuharibu. Sikwambii nyuma ya kila mjengaji wako wabomoaji 1000. Wabomoaji ni wengi kuliko wajengaji. Umepata tabu kujenga, wanakuja watu wanabomoa kiulaini kabisa. Ndo mwingine akasema abni rijala wa ghairi yabni alqura, mimi kazi yangu ni kujenga watu, lakini mwenzangu kazi yake ni kujenga majumba na kujenga miji. Washattana baina quran wa rijal, nani mwenye kazi ngumu kati ya mtu mwenye kujenga nyumba na mtu mwenye kujenga mtu? Nani ana kibarua kigumu? Mtu. Kumjenga mtu mpaka akaelekea, akawa na maadili, akawa mtu mwenye manufaa, watu wakafaida naye, akhlaq zake zikawa nzuri, ni ngumu sana. Sasa hii ndio ilikuwa kazi ya mitume. Wewe unafikiri mtu amwache mkewe amemwoa jana, usikie haya ila aljihad, atoke aende na yeye kupigana vita, amwache mke wake mpya? Ungesema wa zamani ameshamaliza miaka, sema kisha mchoka, ndo kwanza. Na nyinyi mabwana harusi mnajua ikiwa ndio kwanza ndoa inakuwaje? Hata kutoka hutoki, uko kule, lakini ndio kwanza mtu na anatoka kwa sababu anajua mafundisho ya mtume ni nini. Kwa hiyo kile unachofundishwa kile na mzazi wako, wewe mtoto, kihifadhi na usikubali mtu mwingine akaja akabadilisha.